Ninazungumza kutoka Dodoma na hapa niko nyumbani kwa marehemu mtumishi wa Mungu Mchungaji Jonas Mkoba, ambaye alitangulia mbele za haki toka tarehe 1 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2023. Ni msiba mkubwa ambao kwa kiasi kikubwa umegusa sana kanisa letu la TAG. Mchungaji Mkoba alikuwa ni mkuu wa chuo cha CBC Dodoma, lakini pia alikuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu, lakini pia amewahi kuwa na nyadhifa mbalimbali. Amekuwa mkuu wa chuo cha Northern Bible College kilichoko kule mkoani Arusha. Aliwahi pia kuwa mkuu wa chuo cha Southern Bible College kilichoko kule mkoani Mbeya. Unaweza kuona ni namna gani mtumishi wa Mungu huyu kwa kiasi kikubwa ameweza kuacha gepo kubwa, na kwa ukweli ni msiba ambao umegusa kanisa letu la TAG na haswa katika idara ya elimu. Mtazamaji NY TV, tumefika nyumbani kwake, tutazungumza na baadhi ya wanafamilia ili pia kukuletea tukio hili ambalo linaendelea hapa siku ya leo, lakini pia siku ya kesho ya Alhamisi ndiyo siku ambayo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Nikusihi mtazamaji, endelea kufuatilia NY TV ili uendelee kuhabarika na kila kitakachokuwa kikiendelea hapa mkoani Dodoma katika maeneo ya Nzuguni B. Mimi ni Mes Malio, nyuma ya kamera yuko director Pasco William Nyamhula kuhakikisha na kuletea na kukufikishia mahali popote unayefuatilia NY TV tukio hili ambalo kwa ukweli ni tukio la kugusa na la kuhuzunisha, lakini hatuna la kusema. Tunaamini Mungu wa mbinguni ameona tunda lake limeiva, amemchukua. Sisi tulimpenda zaidi, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, basi tunasema jina la Bwana na libarikiwe.
Imani
Lango.
Lango
Nataka kuondoka leo leo. Nataka nirudi Morogoro. Nataka niongee nawe. Niongee, yuko wapi mama Mkoba? Naita mama Mkoba we. Mama Mkoba niitie mume wako niongee naye. Nenda baba we. Baba Jonas niendwe. Nenda.
Ongee naye kwanza. Nataka nirudi leo leo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini rafiki yangu? Rafiki yangu Jonasi, rafiki yangu wewe, washini wangu baba, washini wangu. Namtafuta washini wangu Jonasi. Tetezi wangu Tenanga baba, tenanga baba, tenanga baba. Yako tenanga baba simona nongera kwa ya dada we. Wewe kulongola tonga pino nongezi unangu se Jonasi mama Miagono ndani longanilie kazi yake. Ndani longanilie kano baba Jonasi wangu. Mchungaji wangu. Na amekuja mchungaji wa kiroho. Hey, nipe neno. Hey, nifarijike. Mwenzako nina tabu. Mwenzako nina tabu, nipe neno. Nipe neno mchungaji wangu wa kiroho Jonasi we. Nipe neno. Nipe neno. Jonasi nimekuja leo leo, leo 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 unaondoka rafiki yangu. Baba.
Na mtazamaji, kutoka hapa Dodoma maeneo ya Nzuguni B, msafara ambao umeubeba mwili wa marehemu mtumishi wa Mungu Mchungaji Jonas Mkoba ukiwa unaingia sasa hapa nyumbani kwake maeneo ya Nzuguni B. Mtazamaji, mtumishi wa Mungu ambaye alitutoka toka tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, na leo hii hapa nyumbani itafanyika ibada fupi, na hapo kesho basi ndio siku ambayo atakuwa anapumzishwa. Ni mtumishi wa Mungu ambaye kiukweli amegusa maisha ya watu wengi, watumishi wa Mungu ambao wengi wamepitia mikononi mwake, akiwa mkuu wa chuo cha Central Bible College kilichoko hapa Dodoma, lakini pia akiwa mkuu wa idara ya elimu taifa. Ni shujaa ambaye amelala mbele za haki. Tayari gari ambalo limeubeba mwili wake limekwisha kuwasili hapa nyumbani kwake, tayari kwa ajili ya kuanza ibada. Mtazamaji, ni mwili wa marehemu mtumishi wa Mungu Mchungaji Jonas Mkoba. Kama ambavyo nimekuambia, amemtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali mpaka mauti unamfika. Alikuwa ni mkuu wa chuo cha Central Bible College kilichoko hapa Dodoma, lakini alikuwa mkurugenzi mkuu idara ya elimu toka mwaka huo 2010 hata mauti unamfika. Lakini pia alikuwa mkurugenzi wa idara ya elimu Afrika Mashariki, visiwa vya bahari ya Hindi na pembe ya Afrika. Lakini pia wakati huo huo alikuwa mjumbe wa bodi inayosimamia elimu bara la Afrika. Unaweza kuona namna ambavyo katika idara ya elimu kwa upande wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God wamepoteza kiungo kikubwa sana. Watumishi wa Mungu mbalimbali wengi wamepitia mikononi mwake. Aliwahi kuwa pia mkuu wa chuo cha Northern Bible College kilichoko kule mkoani Arusha. Amekuwa pia, aliwahi pia kuwa mkuu wa chuo cha Southern Bible College kilichoko kule. Ni jeneza sasa ambalo limeubeba mwili wa marehemu Mchungaji Jonas Mkoba, alikiwa linaingia sasa hapa nyumbani kwake kwa ajili ya ibada fupi ya shukrani, na mwili wake utapumzishwa siku ya kesho ya Alhamisi, mtazamaji. Lakini pia ni kutaarifu kwamba ibada hii ya kesho itarushwa mubashara kupitia chombo hiki cha NY TV.
Usikose mtazamaji kufuatilia ibada ya mazishi ya mtumishi wa Mungu huyu ambaye amegusa maisha ya wengi, lakini pia watumishi wa Mungu wengi wamepitia mikononi mwake. Tayari ameingia hapa nyumbani kwake maeneo ya Nzuguni B hapa mkoani Dodoma kwa ajili ya ibada fupi ya shukrani, na hapo kesho ndipo siku ambapo atapumzishwa baba yetu mtumishi wa Mungu, shujaa wa Bwana ambaye kwa hakika amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Tunasema kazi ya Bwana haina makosa. Mungu amechukua tunda lake na tunasema jina la Bwana na lihimidiwe.
Mfariji wangu Jonas, wewe umenifariji sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya ofisi kuu kumpa pole sana Mama Mkoba pamoja na watoto pamoja na ndugu na jamaa na familia nzima ya TAG, majirani na kila mmoja aliyeguswa na msiba huu mzito kwa namna moja ama nyingine. Poleni sana watu wa Mungu. Poleni sana watu wa Mungu. Ninaomba nisome tu neno la kwa ufupi kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, maana tunapata faraja kupitia neno la Mungu. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Wathesalonike sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 13 ya kwamba, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa atawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai Tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Nitumie nafasi tena kwa mara nyingine kuwapa pole sana watu wa Mungu kwa ujumla, na kwa kweli kwa namna ya kipekee, kwa namna ambavyo Mungu amempa neema Mama Mkoba ambaye katika ustahimilivu mwingi amemuuguza mume wake tangu wakati maradhi haya yalipojulikana rasmi hata wakati mauti ilipompata. Mungu awabariki sana watu ambao wametukimbilia, na moja kwa namna alivyohusika kwa namna moja ama nyingine wakati wa kumuuguza mpaka tunapoupokea mwili huu nyumbani siku ya leo. Mwili huu utalala hapa na kisha kesho tutakuwa na ibada maalum ya kumshukuru Mungu na kuuaga mwili pale kwenye chuo chetu cha CBC, ambapo ibada zetu zitaanza mapema asubuhi majira ya saa 3 kama ambavyo tutatangaziwa utaratibu baadaye. Lakini wakati huu ni fursa yangu sasa kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Hata sasa Bwana ametusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunao moyo mkuu wa shukurani kwa namna ambavyo Mungu umeachilia neema yako hata sasa katika wingi wa ustahimivu ambao Mungu umeuweka katika moyo wa mama yetu Mama Mkoba na watoto na ndugu na wafanyakazi wote waliofanya kazi pamoja naye, watumishi wa Mungu kwa ujumla, majirani na wote waliosafiri kutoka mbali na waliosafiri kutoka karibu kwa ajili ya msiba huu. Baba, tumeguswa kwa namna ya kipekee na kwa namna ya kibinadamu Mungu tumeumia, lakini kwa jinsi ya rohoni Baba tunakurudishia shukurani, maana neno lako linatufariji hakika ya kwamba wale waliolala Baba, kuna siku tutaonana nao, tutakutana nao Mungu, na tutaonana nao uso kwa uso, tukiwa mbele za utukufu wako Bwana, tukikutukuza kwa wema mwingi ambao uliendelea kuonyesha wakati wote wa uhai wetu na hata baada ya maisha haya. Baba, tunapoupokea mwili huu hapa nyumbani, tunaomba faraja ya Roho wako Mtakatifu iendelee kukaa na kila mmoja wetu. Baba, kwa jinsi ya kibinadamu tuna mahali tunaweza tukafariji tukaishia, lakini yuko Roho Mtakatifu mfariji wa kweli, mwenye uwezo wa kujua kwa namna ya ndani sana kiasi cha maumivu na kiasi cha upweke na ukiwa kilicho katika moyo wa kila aliyeguswa na msiba huu kwa namna yake. Ninaomba basi faraja ya Roho wako Mtakatifu ikaendelee kufanya kazi katika mioyo yetu kwa kila mmoja kwa namna maalum sana. Basi tunapokea haya yote kama mapenzi yako kwa moyo wa shukurani kabisa, tukikurudishia sifa na utukufu na tukibariki ratiba zote zitakazoendelea baada ya hapa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kutokana na maelekezo ya wanafamilia, walitamani mwili huu baada ya kumshukuru Mungu kwa kufika hapa nyumbani, mwili huu utahamishwa kutoka hapa, utaingia chumbani alikokuwa akilala, na ndipo utakuwepo kwa muda wa wote wa usiku wa leo mpaka kesho asubuhi. Na waombolezaji wengine wataendelea kuitumia sebule hii mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kufanya maombolezo hapa, lakini mara tu baada ya hapa tunatoka nje kwa ajili ya ibada maalum ambapo tutapata nafasi ya kuendelea kumsihi Mungu rehema zake na huruma zake na kumtukuza yeye katika yote ambayo Mungu amefanya kazi kubwa katika maisha ya mpendwa wetu wakati wa uhai wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya maneno hayo, ninaomba tuendelee na itifaki ya ibada iliyoko pale nje. Niombe viongozi, tutatoka taratibu na wengine pia watatoka. Wale walioupokea mwili basi watusaidie kusogeza mwili chumbani. Na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Hivi vyuma vya chini hivi vyuma vya Naomba kabla mjaingia, wale wakuu wa vyuo na wakurugenzi tu ndio watakaoingia. Naomba